Hivi zile rangi saba za upinde wa mvua zinawakilisha kitu gani? Je, ni kweli zinawakilisha ushoga kama wasemavyo wenyewe? Ama tusalie katika ile imani ya zamani ya kwamba ni ishara ya huruma na upole wa Mwenyezi Mungu baada ya gharika na tufani? Karibu leo nikusimulie. Mimi naitwa Omar Zongo, ni mwandishi wa kitabu kiitwacho Mungu Mamangu, kinachosimulia na kugusia kazi mbalimbali za shetani na namna anavyoweza kumpotosha mwanadamu. Kitabu hiki kipo sokoni kwa gharama ya shilingi 18,000 tu. Ninakufikishia popote ulipo. Nipigie simu au nitafute kwa WhatsApp 0788 777 658. Karibu. Imenisikitisha sana baada ya kuona kizazi hiki kinapambana kila uchwao kupoteza maana halisi ya zile rangi saba za upinde wa mvua. Yapo makundi ya watu, jamii na hata nchi ambazo zimeridhia rangi hizo zitumike kama ishara ya upuuzi wa jinsia moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba kweli kweli. Kama hatuamini dini yoyote katika hizi dini za kizazi cha Ibrahim, basi walau tuyaishi mafundisho ya vitabu vyake, maana ndani yake ipo busara na hekima inayojulisha utu na thamani yetu. Kama hatuamini dini yoyote katika hizi dini za kizazi cha Ibrahim, basi walau tuyaishi mafundisho ya vitabu vyake, maana ndani yake ipo busara na hekima inayojulisha utu na thamani yetu. Simulizi yangu leo itagusa sehemu tatu za ufafanuzi kuhusu upinde wa mvua. Sehemu ya kwanza itaegemea katika maana tu ya kawaida inayoelezwa na wataalamu. Ya pili itagusa vitabu vya kiimani hasa Biblia na Quran na namna inavyoelezea kuhusu upinde wa mvua, na ya tatu na mwisho nitakugusia chanzo cha mashoga kuzitumia rangi hizi. Waingereza wanaita rainbow, Waspaniola wakitamka arco iris na Waswahili wakiita upinde wa mvua. Ni matokeo ya kile kinachoonekana kama rangi zilizoambatana angani kupitia matone ya mvua au anga lililotema mvua kwa kipindi fulani na kisha kutulia. Kawaida rangi hizi angani huanza na nyekundu, njano, kijani, bluu na urujuani. Upinde wa mvua mara nyingi huonekana kupitia matone ya maji hewani ambayo hutengeneza rangi hizi muambatano zinazopendeza angani. Wapo wanaosema kwamba upinde wa mvua mara nyingi huonekana baada ya tufani ama dhoruba, na katika tamaduni nyingi huamini kuwa alama hizi angani husimama kama amani na maelewano. Tamaduni hizi za jamii nyingi zinakaribiana sana na mtazamo wa dini mbili kubwa duniani, yaani Ukristo na Uislamu kuhusu upinde wa mvua. Kabla sijaenda mbali zaidi, hivi umeshawahi kupata kusikia habari za milima ya upinde wa mvua? Milima hii ipo katika mbuga ya jiolojia ya umbo la ardhi ya Zhangye Danxia nchini China, moja ya maeneo ambayo yanachukuliwa kuwa ya maajabu ya kijiolojia duniani. Milima hii huchukua rangi zake kutoka kwenye miamba ya rangi na ni kivutio kikuu cha watalii. Hebu tazama. Huenda kwako ikawa ni maajabu sana, lakini Quran tukufu inataja kuwepo kwa milima ya rangi kama moja ya dalili za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Suratul Yunus aya ya 3 inasema, huoni hilo Mwenyezi Mungu anateremsha mvua kutoka mbinguni na kwayo tukatoa matunda yenye rangi mbalimbali, na katika milima kuna vipande vyeupe na vyekundu vya vivuli mbalimbali na vingine vyeusi mno. Mwisho wa kunukuu. Rangi za upinde wa mvua ni moja katika alama na dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kama ingalikuwa ni taifa, basi tungesema rangi za upinde wa mvua ni rangi za bendera ya taifa la Mungu. Kama ilivyo Tanzania, bendera yake na rangi bluu, nyeusi, kijani na njano, na kila rangi ikiwakilisha maana zake. Ndivyo ambavyo upinde wa mvua una maana zake kwa mujibu wa vitabu takatifu. Kwa maana nyingine, unaweza sema bendera tulizozoea rangi zake zimenakshiwa kwenye kitambaa, lakini bendera ya Mungu Mwenyezi rangi zake saba zimepambwa katika anga kwa nakshi za mistari. Biblia inazitaja sifa nyingi sana za Mwenyezi Mungu, lakini leo nitakutajia mbili ambazo zinabeba maana halisi ya hiki ninachokusimulia. Rejea Nahumu 1 mstari wa 2 inasema, Mungu ni mwingi wa hasira. Lakini hapo hapo tunaona sifa nyingine ya Mungu ambayo imetajwa kutoka 34 mstari wa 6, Zaburi 145 mstari wa 8, Yoeli 2 mstari wa 13, Yona 4 mstari wa 2. Kote huko kuna mtamka Mungu kama mwingi wa huruma. Nilisoma andiko la muumini mmoja wa dini ya Kikristo akijaribu kufafanua kuhusu rangi za upinde. Hapa nitakueleza baadhi tu ya mawazo yake. Anasema kwamba zile rangi za upinde wa mvua zinawakilisha hasira ama ghadhabu za Mungu hadi kupoa na utulivu wake. Anasema kuwa rangi nyekundu inawakilisha hasira, akitolea mfano wa kitu cha moto sana ambacho kinawakilishwa na wekundu, huku bluu ikiwakilisha utulivu na upole. Akihusisha mfano huo na rangi za upinde ambao unaanza na rangi nyekundu na kisha zinafuata rangi nyingine mpaka kufikia ya mwisho ya bluu. Kwa mifano hiyo tutakuwa tumeshaanza kuelewa kwa nini uwepo wa upinde angani unaoanza na rangi nyekundu na kisha zikafuata rangi nyingine mpaka itokee rangi ya mwisho ya bluu. Utaona kwa jinsi zile rangi zinavyozidi kusogea mbele, ile nyekundu inafifia na kuwa rangi ya chungwa, yaani orange, na kisha njano na kisha kijani. Maana yake hapo hasira ya Mungu inapungua kutoka juu kushuka chini mpaka kufikia kusamehe kabisa na kutoa neema, ndiyo rangi ya kijani iliyopo katikati. Na inavyozidi kuendelea utaona neema ya Mungu inazidi kuwa nyingi na hata kuelekea kwenye rangi ile ya bluu ambayo inawakilisha utulivu wa hali ya juu na neema isiyo na kikomo, kiasi kwamba rehema zake ni nyingi mno na hata kuipooza na kuizima ghadhabu yake. Hivyo rangi inavyozidi kukolea kuwa bluu ndivyo neema zake zinavyozidi kuwa nyingi. Ndio maana hata anga lina rangi ya bluu kuonyesha wingi wa huruma zake kuliko hasira zake. Hivyo zile rangi saba zinawakilisha ghadhabu ya Mungu jinsi inavyosogea na kubadilika kuwa rehema zake. Ndio maana baada ya Nuhu kutoka kwenye gharika, Mungu aliirehemu dunia ambayo alikuwa ameghadhibikia kwa ghadhabu kubwa na kuahidi kutoiangamiza tena kwa maji. Hapo ni hasira zake zimesogea kutoka kwenye nyekundu kwenda kwenye bluu. Ni Mungu tu pekee ndio ana tabia hiyo. Hakuna kiumbe kingine duniani au mbinguni ambacho kina wingi wa hasira na hapo hapo kina wingi wa huruma. Ndio maana alisema katika Mathayo 11 mstari wa 28, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa miaka mingi dunia imekuwa ikihusisha upinde wa mvua na uwepo wa Mungu mpaka pale shetani alipopenyeza hila zake. Kipo kitabu nimeandika na sasa kipo sokoni, kinaitwa Mungu Mamaangu. Humu ndani nimepata kuweka hila na mipango ya shetani katika juhudi zake za kuingia motoni na sisi wana wa Adamu. Kitabu kinauzwa 18,000 tu na kuletea popote ulipo ukiniagiza. Namba yangu ya simu ni 0788 777 658. Mwaka 1978 unabaki kwenye kumbukizi ya kupitishwa rasmi upinde wa mvua kama alama ama ishara kwa hawa jamaa wanaopigania mapenzi ya jinsia moja. Wakati wewe unachelewa kusoma kitabu cha Mungu Mamaangu ambacho kinaelezea namna shetani alivyodhamiria kutuangamiza, yeye shetani hajabaki nyuma, anaendelea kuiangamiza dunia tangu zama za kale hadi hii leo. Tukirejea mwaka 1978, huu mwaka unabaki kwenye kumbukizi ya kupitishwa rasmi upinde wa mvua kama alama ama ishara kwa hawa jamaa wanaopigania mapenzi ya jinsia moja. Yaani ilikuwa hivi, msanii wa San Francisco aliyetambulika kwa jina la Gilbert Baker alitoa muundo wake wa awali wa rangi 8. Matoleo ya kwanza yaliyoshonwa kwa mikono yaliruka tarehe 25 Juni, siku ya uhuru wa wapenzi wa jinsia moja. Baker anasema alitaka kuwasilisha wazo la utofauti na ushirikishwaji kwa kutumia kitu kutoka kwa asili ili kuwakilisha kwamba ujinsia wetu ni haki ya binadamu. Matumizi ya bendera yalienea kutoka San Francisco hadi New York na Los Angeles. Kufikia mwaka 1990 ilitambuliwa kama ishara ya kimataifa ya haki za LGBT. Na mpaka leo wanatumia nguvu kubwa kusambaza ajenda zao kwa kutumia rangi hizi. Binadamu tumekuwa wavuka mipaka kwa kiwango kikubwa sana.
Kama ulikuwa hufahamu, basi leo na kufahamisha ya kwamba wapo wacha Mungu wachache ambao maombi yao ya kila siku kuiombea dunia ndio yanayotufanya mimi na wewe leo tusikilizane kwa amani na kuvuta pumzi kwa uhuru. Ni njia sahihi na bora kabisa kuacha uchafu wa dhambi na kurudi leo kwa Mola wako kwa kumuomba msamaha. Mimi naitwa Omar Zongo. Ukihitaji kusoma riwaya yangu itwayo Mungu Mamangu, basi nipigie simu 0788 777 658. Ni shilingi 18,000 tu na kufikishia popote ulipo. Maran Arthur.